بشهاداتهم قائمون.
بارك الله فيك، جزاك الله خير، بارك الله فيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى بين يدي ساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, bila shaka tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa hizi pumzi na kuweko mpaka saa hizi. Jana nitoe udhuru kidogo kwa wale ndugu zangu walitoka mbali kisha wakanikosa jana. Juzi tulifasiri kiasi za aya kama 10 au 12, lakini tulifanikiwa kusoma aya chache mno ambazo hazikufika sita. Inshallah biidhnillahi, alikoanzia msomaji wetu jazahullah khair, nitakwenda ile sehemu ambayo hatukutafsiri. Kuna baadhi ya aya kama nilivyosema katika utaratibu wangu, kwanza ni kuifasiri au kutafsiri Qur'ani neno kwa neno kabla ya kuanza kusherehesha na kuweka wazi zaidi. Ndugu zangu, aya ya mwisho kabisa ilikuwa tulioifasiri ni ile inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim walladhina yusaddiquna biyaumiddin. Hii ndio ilikuwa ya mwisho. Inayofuatia walladhina hum min adhabi rabbihim, na wale ambao kutokana na adhabu ya Mola wao mushfiquna, wanaiogopa. Wale wenye kuiogopa adhabu ya Mola wao ndio sifa ya waumini. Wale wenye kufanya ibada pia huwa wanaogopa adhabu ya Mola wao. Inna adhaba rabbihim, kwa sababu adhabu ya Mola wao ghairu ma'mun, hakuna kujiaminisha nayo. Hakuna ambaye anaweza kusema mimi siwezi bwana kupata adhabu ya Allah. Hakuna kwamba mimi safi na salama. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa katika mtizamo huo, hasa wale wenye kuswali siku zote wao wana hofu na wanataraji. Takuja kusherehe baadaye zaidi wakati nikirudi katika sherehe.
Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao kuhusu tupu zao, sehemu zao za siri wanazihifadhi, hawaendi kufanya uovu na hizo tupu zao, wala hazifanyi uovu. Illa ala azwajihim, isipokuwa wanazielekeza kuzielekeza kwa wake zao wale ambaye waliozwa kihalali, au ma malakat aymanuhum, au wale masuria, wale wanaowamiliki mikono yao ya kulia. Fa innahum ghairu malumin, wao wakifanya hivyo kama tupu zao watazipeleka kwa ahli zao, wakazipeleka kwa masuria wao, wao hawana lawama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali hawana makosa. Hicho ndio kinatakikana kifanyike. Faman ibtagha waraa dhalik, yeyote atakayekwenda kinyume na hivi, yani akafanya zina, akawaacha masuria, akenda nje ya ndoa, au ma malakati aymanuhum, au wakawaacha wale ambao waliomiliki mikono yao ya faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul aadun, wenye kutafuta njia kinyume na hii iliyo sahihi, wakaacha kwenda kwa wake zao, wakaacha kwenda kwa masuria wao, basi hao watakuwa wamepituka mipaka, wamechupa mipaka kwa madhambi. Ina maana watakuwa wameelekeza zile tupu zao katika sehemu ambayo ni ya haramu. Nadhani msomaji kaishia wapi? Walladhina hum liamanatihim, na wale ambao kuhusu amana, amana yao wao wenyewe kama walivyopewa na Allah wanaichunga, amana ya Allah wanaitekeleza, amana ya wanadamu wanaitekeleza, wanaichunga na kuitekeleza. Walladhina hum liamanatihim wa ahadihim, na ahadi ile walioichukua kwa Allah wanaitekeleza, na ahadi wanazopeana na wanadamu wanazitekeleza. Wao hawa ndiyo katika wale waumini ambaye Mwenyezi Mungu amewasifu kwamba wenye kufanya ibada, wenye kuswali. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao kuhusu amana zao na ahadi zao wanazichunga kwa kuzitekeleza. Walladhina hum bishahadatihim qaimun, na wale ambao ushahidi wanapotakiwa kutoa ushahidi wanasimama sawasawa na wanautoa hata kama unawadhuru wao wenyewe. Hawa ndio waumini na ndio baadhi ya sifa za waumini wale wenye kuswali ambazo Allah anazizungumza hapa, anga bado aya hizi pia zitaendelea. Turudi kwenye sharh ambaye sasa itakuwa ni awamu ya pili. Hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili pamoja na kujaribu kuangalia pia kama kuna kauli za wanazuoni na vitu kama hivi. Kauluhu ta'ala ni kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema illa almusallin. Hawa waliovuliwa ni watu gani? Na kwa nini imekuja kwamba hawa si wahusika? Kumbukeni kuna aya mbili au tatu tulizisoma katika wiki iliyopita, itabidi tuzirejee haraka haraka. Allah subhanahu wa ta'ala asema innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa na babaiko na pupa kwa kiasi kikubwa sana, ndio maumbile yake na ndiyo tabia yake. Idha masahu sharru jazua, anapopatwa na matatizo, anapopatwa na misiba, yeye hukata tamaa kabisa. Jazua, kata tamaa na akaona ameangamia, hawezi kusubiri, anashindwa kabisa kusubiri. Wa idha masahu alkhairu manua, na akipatwa na khairi ya neema, basi yeye anazuia, hawezi kabisa kuiangalia kwamba hii neema niliyopewa na Allah natakiwa pia nimgawie na nimpe mtu mwingine. Hapa inshallah biidhnillahi, baada ya hapa sifa hizi tatu nilizozitaja ndugu zangu, ndio ikaja sifa inasema illa almusallina, isipokuwa wenye kuswali. Wao hawana sifa za kukata tamaa wakipata na misiba, hawana sifa wanapopata kheri kuizuia kheri. Ina maana wakipatwa na misiba wao wanasubiri, wakipatwa na kheri huwapa na watu wengine. Hawa ndio wenye sifa ya nini? Ya uchamungu ambao wao wanaswali. Illa almusallin Almawsufuna bitilka alawsafi fa innahum idha masaw alkhair shakaru Allah. Hawa wenye kuswali wakipatwa na khairi yoyote wanamshukuru Mwenyezi Mungu na wanatoa kile kilichopo. Na swala hapa wanaoiswali tutaangalia aya inayofuatia. Lakini almuhimu, swala ndugu zangu ni katika vitu ambavyo vinaleta wema kwa mtu. Ni katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anamsifu mwenye kuswali kwa sifa zilizo nzuri. Angalia, imeanza swala alafu itataja baadaye amana hadi ushahidi, lakini imeanza swala. Yani sifa Mwenyezi Mungu kila akizungumza katika Qur'an unakuta anayemtanguliza kwa sifa ya uzuri ni mu'min anayeswali. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Akiwataja waumini katika surat al-Baqara mwanzo kule, anaanza na wenye kusimamisha swala. Hii ndiyo sifa ya waumini. Huyu muumini anayesimamisha swala ana thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sana, ndugu zangu. Na kinyume chake asiyesimamisha swala ana hasara kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa swala, wanaswali vipi? Katika mtindo wa namna gani? Wanaswali ya dhuhuri wanaacha asr? Wanaswali asr wanaacha maghrib? La. Alladhina hum ala salatihim daimun. Aya inayofuatia ni wale ambao juu ya swala zao wanadumu nazo, wanadumu nazo. Yahfadhunaha ala awkatiha wa wajibatiha wa arkaniha wa shurutiha, wanazihifadhi swala hawa wenye kuswali kwa kuchunga kwanza wakati. Ukiingia wakati wa swala, basi wao shughuli zao wanazisimamisha, wanasema basi, wanafunga kama ni biashara, wanakwenda msikitini. Kama lolote linalowashughulisha likifika, ni mgeni ni nani, tusubiriane baada ya swala tutaonana. Wa wajibatiha, na wanazitekeleza, wanatekeleza wajibu ndani ya swala zile. Ndani ya swala ndugu zangu, kuna nguzo wanazitekeleza, kuna wajibu wanaitekeleza, kuna sunna ndani ya swala wanaitekeleza, na wanazipa haki, wanaipa haki swala yake, hakika ya kuipa haki tangu pale waliposema tu Allahu Akbar mpaka kutoa salamu. Kuna dua ya ufunguzi wa swala, hii ni sunna. Kuna tahiyatu ya kwanza katika rakaa nne, ile ni wajibu, ukisikia wajibu. Kuna kusoma alhamdu, hii ni nguzo. Vitu kama hivyo wanavitekeleza vyote ndani ya wakati. Hawa ndio waumini bora, ndio hawakati tamaa na ndio hawazuii kheri. Pia wanatekeleza swala kwa sharti zake, hawaswali mpaka wakati uingie wa dhuhuri adhuhuri, hawaswali saa 3 saa 4 wakasema hii ni alasiri. Kwa nini wanazuoni wanasema kwa sharti zake? Wako watu ndugu zangu, ile asubuhi ile ikichomoza salati subuhi akiswali, anaswali na dhuhuri na laasir na magharibi na isha zote anamaliza, anasema mimi nimemaliza. Kuna watu wa namna hiyo wanapatikana, ambaye ni makosa makubwa kabisa. Hayo ni makosa. Lakini hawa waumini wazuri ambayo wanadumu ndani ya swala, wanaswali swala kwa sharti zao na kukamilika, mukammalati, wanakamilisha swala zao, wanaswali zikiwa kamili. Wala yushghiluhum anha sha'il, wala hakuna mtu ambaye anaweza kuwatoa kwa ajili ya swala, labda ni biashara, labda ni nini. Swala ikifika mengine yatakuja. Hawashughulishwi kabisa na mambo ya kidunia inapofika wakati wa swala. Ibn Kathir rahimahullah asema wal muradu bidawamiha huna, mradi wa kwamba wanaswali kwa kudumu, ai as-sukun wal khushu, wana utulivu mno ndani ya swala na wananyenyekea sana ndani ya swala, kama Allah alivyosema sehemu nyingine, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, waumini wa kweli wamefaulu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambaye ndani, wale ambao ndani ya swala zao wana unyenyekevu wa hali ya juu sana. Ndugu zangu, katika hii siri ya swala tunapokuja, tujitahidi kunyenyekea, na miongoni mwa kunyenyekea swala Vinavyosababisha tunyenyekee swala, kwanza ni kuondoa vile vinavyotushughulisha, kama simu izime kabisa, usiache wazi, maana mtu mwingine atakupigia hajui. Kitu cha pili, jitahidi unaposwali kuangalia pale unaposijidia. Ya pili hiyo, katika vitu vitakavyotubakisha vitupe khushu. Ya tatu, jitahidi kusikia imamu anasomaje, anasema nini. Ukiona umeweza hivi, na kila nafsi ikitaka kutoka unairudisha. Nafsi kutoka kwenye swala si kwa, hakuna cha shekhe wala maamuma wala mradi wewe ni mwanadamu. Nafsi kutoka kwenye swala ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni shetani anapambana na wewe. Ahakikishe umesimama kwenye swala, lakini ule muda uliokuwa hadhiri upo ndani ya swala, katika dakika 10 anakubakishia dakika 2, 7 alikusafirisha, alikupeleka sokoni, alikupeleka dukani, alikupeleka uwanja wa mpira, alikupeleka kwenye Simba na Yanga, alikupeleka kwenye Liverpool na Manchester, alikutoa. Sasa hakikisha unapoingia ndani ya swala, adui yako wa kwanza ni shetani, usimruhusu. Nafsi ikitaka kutoka unairudisha, utapata khushu' na utapata makusudio ya yale wanaodumu ndani ya sala, waliofaulu ndani ya swala. Waumini ni hawa ambao wanaswali kwa khushu'. Wa hadha yadullu ala ujubi tumaninati, na hii ndio inajulisha kwamba ni lazima kutulizana ndani ya swala. Unaposwali lazima utulizane kwenye rukuu, kwenye sijida, uchache kabisa hata kusema subhana rabbiyal azim, rabbiyal azim mara tatu basi kwenye rukuu. Kwenye sijida hata kusema mara tatu basi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, angaa mara tatu, kupata ile khushu. Hapa umetulizana, umepata kule khushu, umeipata. Fa inna alladhi la yatma'innu fi ruku'ihi wa sujudi laysa bida'in, yule ambaye hatulizani ndani ya swala kwenye rukuu na sijida, anaswali mwendo wa kuinama wa kuinuka, huyu hayuko, hana sifa ya waliofaulu, hana sifa ya wanaodumu ndani ya swala. Liannahu lam yuskin fiha wa lam yadum, hakutulizana wala hakudumu. Bali yankuruha naqra alghurabi, bali anaidonoa hii swala kama vile kunguru anavyodonoa nini mtama, anavyosimama anavyodonoa. Na swala ya kudonoa haikubaliki. Kumbukeni, kuna mtu mmoja alitawadha wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatawadha akaingia msikitini, Mtume amekaa na masahaba, akaswali rakaa mbili za tahiyatul masjid, rakaa mbili za maamkizi ya msikiti. Alipomaliza Mtume akamwambia, qum fasalli fa innaka lam tusalli, simama na uswali, wewe hujaswali. Mara ya kwanza akaswali akamaliza, akaja akakaa. Mtume akamwambia, qum fasalli fa innaka lam tusalli, simama na uswali tena, wewe hujaswali. Simama, rudi kwenye kuswali. Mara ya tatu akaswali, akajua nimepatia, akaja. Mtume akamwambia la. Yule bwana akasema, wallahi ya Rasulullah, lan uhsina ghaira hadha, mimi ewe Mtume nakuapia kwamba sintaweza kuswali zaidi ya hivi nilivyoswali. Mimi huu ndio upeo wangu wa swala. Mtume akamwambia, unapoingia ndani ya swala, baada ya kuingia kwenye swala, baada ya takbir, soma chochote katika Qur'ani. Ukifika katika rukuu, tulizana. Tulizana kwenye rukuu mpaka uhisi viungo vyako vimetulia pale. Kisha wakati wa kuitadili vile vile, ukifika juu tulizana, na kwenye sijida ukisujudu tulizana. Hiyo ndiyo swala. Sasa kama wale walikuwa na bahati, ndugu zangu, wale masahaba walikuwa wanakosolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana sisi ni kukaa pamoja hivi ili tuwe tunapata baadhi ya mafundisho au sehemu katika mafundisho aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, katika swala ili iwe na tija ni wewe kuwa na khushu. Ama tunayoyaona katika baadhi pia ya ndugu zetu katika baadhi ya misikiti, Katika swala za faradhi, saa nyingine katika swala za tarawih utakuta unaingia msikitini umerukuu, mtu amesharukuu, ukitaka kurukuu amesema. Hizi swala hazikubaliki ndugu zangu. Wale wanaowaswalisha watu maimamu na wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwaswalisha watu haraka haraka haikubaliki, iwe swala ni ya faradhi au swala ya sunna. Kikubwa kinachotakiwa kwenye swala ndugu zangu, na hasa swala hizi za tarawih, wallahi kuna baadhi ya misikiti katika baadhi ya miji kama kwetu Mwanza hujaona, basi ukitembea utakuta imamu anavyokwenda kasi mpaka kawekewa lakabu ya kwamba huyu ni Vodafasta. Vodafasta, jinsi anavyoteremka shekhe, ile alhamdu, yani anapita kwa kuwa ni Qur'ani, siwezi kuigiza, siwezi kufanya mchezo, lakini anapita kwenye Qur'ani, sijui yani ni sekunde, dakika itimii. Wewe ile anakuja kama amesoma ni fupi, wewe unataka kumaliza alhamdu, amerukuu, unataka kurukuu, tayari yeye ameitadili na anaenda kwenye sijida. Kwa kweli tunawakosea sana waumini. Tukifanya hivyo tunawadhulumu maamuma wetu na pia tunaidhulumu nafsi yetu, kwa sababu lengo la hizi swala hata kama ni ya usiku, ndugu zangu, swali zile rakaa unazoweza, lakini kidogo basi ziwe kuna kauzito fulani kiasi, hata kama mmesimama, ndio simama, umeswali swali hata rakaa ndogo basi. Na pia sio hizi rakaa ndogo pia zinaswaliwa kwa dakika 10 mmemaliza. Sasa itakuwa na huo mradi, kwa sababu kinachotakiwa ndani ya swala ni kisomo kiwe kirefu na kutulizana kuwemo, hasa swala za usiku. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo kwa kweli kuna baadhi ya watu wanawakosea, baadhi ya maimamu wanawakosea sana maamuma, na maamuma wanaona kwa sababu shekhe anavyofanya ndivyo inavyotakiwa tuswali hivi, wakati si sahihi. Katada katika hii swala, katika neno la kuswali, angalia asema hivi, walladhina hum ala salatihim daimun, na wale ambao ndani ya swala zao wanadumu. Katada anasema dhakara lana au dhukira lana, tuliambiwa sisi, tulitajiwa, tulipewa habari, anna Daniel, hakika Daniel. Daniel huyu ni mtu gani? Huyu ni miongoni mwa manabii katika Bani Israeli. Alikuja kipindi cha baina ya Daudi na Zakaria, hapa katikati, kipindi cha Daud na nani na Zakaria, hapa katikati. Huyu Daniel ni mmoja katika anbiya, mitume wa Bani nini? Bani Israeli. Lakini usije ukafikiria kila mtume alitumwa. Kuna hao manabii na kuna nabiyan wa rasula waliopewa nini? Kitabu, au walipewa tu waje kama hukumu ya kuwahofesha watu katika sehemu zao. Danieli anasema hivi, imepokelewa akisema hivi, dhukira lana anna Daniel, tumepewa taarifa ya kwamba Daniel alayhi salam naata ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aliusifu umma wa Muhammad, umma huu ambaye ndio sisi ndugu zangu. Aliusifu vipi? Faqala, akasema yusalluna salata, umma huu unaswali swala, swala ambayo lau sallaha qaumu nuhin ma gharraku, laiti watu wa Nuhu wangeswali hii swala tunaoswali sisi, hawangepata adhabu ya maji, kughariki na maji, kama wangekuwa na swali kama umma huu unavyoswali. Au qaumu adin, au watu wa Ad, ma ursilat alaihim rihil aqim, hawangepelekewa upepo usiokuwa na baraka, upepo wa balaa ambaye ni wa adhabu. Allah hangewapelekea ile upepo. Walipelekewa watu wa Ad, zikang'olewa nyumba zao, kila kitu, kukabakia hakuna chochote ila yale tu athari ya zile nyumba zilizokuwepo, unaona kama kichuguu hivi. Asema pia au Thamud, au watu wa Thamudu kama wangeliswali kama huu umma unavyoswali, ma akhadhtuhum as-sayha, ule ukelele ulipigwa wa Jibril alipopiga ukelele wa adhabu, wakawa wanang'oka, anaanguka mtu, inaanguka inatoka nyumba, hawangepata adhabu ile. Fa alaikum bisalat, ndugu zangu, Danieli akaambia wale watu wake, jilazimisheni na kuswali. Fa alaikum bisalat fa innaha khulqul mu'minin, hakika swala ndiyo tabia njema ya waumini.
Tabia njema ya waumini ni sala, tena hasanun, iliyo nzuri, tabia iliyo nzuri. Huyu ni nabii miongoni mwa nabii wa wana wa Israel akiusifu umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunakwenda mbele. Walladhina fi amanatihim haqqun ma'lum, wale wenye kuswali. Hizi ni sifa za wenye kuswali na wale ambao kuhusu mali zao wamezipa haki maalum. Kuna fungu maalumu katika mali zao. Hawa ni katika wale wasiokata tamaa, wasiozuia kheri. Tunapozungumzia fungu maalum, tafsiri yake itakuja kwenye aya inayofuatia. Haki maalumu ni ipi? Wewe una mali, tunakuja tunakwambia ndugu yangu, weka mali yako, inatakiwa iwe na fungu maalumu. Bimaana fungu hilo ambalo litakuwa si lako, ambalo watagawiwa wenye kuomba na wasioomba, fungu la zaka, fungu la sadaka. Ndipo pale Mwenyezi Mungu aliposema lisaili wal mahrum, mafungu yao hawa, hayo mafungu maalum ambaye wanayaweka hawa waumini, ambaye tumewapa mali, kisha wao katika mali yao wakawa wanaigawa kwa maskini na wasiokuwa na maskini wenye kuomba na wasioomba. Asaili ni mtu gani ndugu zangu? Alfaqir alladhi yasalu an-nasa wa yatakaffaf, au alladhi yasalu wa yatakaffafu an-nasa, ni yule fakir ambaye anaomba watu, jamani nipeni na shida, nipeni sina. Huyu ndio nani? Ndio saili, mwenye kuomba. Wal mahrum alladhi yata'affaf 'ani as-su'al fayudhannu annahu ghaniyun fayuhram, na yule mtu ambaye ni maharumu ambaye anajizuilia haombi. Saili ni huyu anayedhiri, jamani mambo yamekuwa mazito leo, sina njia, fanyeni maarifa. Huyu ndio muombaji. Na kuna huyu ambaye ana shida kweli kweli, huyu anaitwa maharumu. Huyu yeye anajizuia hata kuwe na shida namna gani, hivyo hivyo anasema itakapokuwa na iwe. Huyu anaitwa maharum, anataka kupewa, anatakiwa apewe ndugu zangu. Na tunajuana, tunafahamiana, huyu ni nani, ana kipato gani, ana nini, watoto kiasi gani, familia kiasi gani, tunajuana, tufahamiana. Kwa hiyo ikifika mahala mali yako mpe sadaka, mpe zaka. Tena mpaka mtu unaweza, mtu anavyojizuia mpaka utadhani ni tajiri. Na kuna watu wengine jamani, usmati wake anavyojiweka, asijedhaniwa mtu kwa kujiweka kwenye usmati ndio tajiri. Hapana, kheri ziko nyingi. Huenda huyu akipita anampa, huyu akipita anampa, bana hicho kinguo bana, hicho kisuruali bana, hicho kikanzu bana. Kuna watu au yeye sengine amepata, anaenda kwenye mtumba, anasema bana shilingi ngapi? 2000 bana, 3000. Akiangalia ana 3000, ananunua au anawekeza. Sasa usmati si sababu ya kutokupewa mtu zaka au sadaka, ni kuangalia uhalisia wake. Je, huyu anajiweza? Tena hawa Allah akawasifu hawa ambaye wanabanana na hawataki kusema nipe, akasema yahsabuhumul jahil, wanawadhani wao asiyejua anawadhani ya kwamba aghnia, hawa ni matajiri bwana, kwa usmati wao, mina taafuf, kwa sababu hawaombi. Asiyejua anajua hili ni kundi la matajiri, kumbe sio kundi la matajiri, ni hali halisi kwamba mimi bwana potira kando, kuomba naweza kudhalilika. Ndugu zangu, sina maana ya kwamba akifikwa mtu hana namna, sheria hairuhusu kuomba. Hapana, sheria inaruhusu, sheria inaruhusu, lakini ziko sharti. Ikifika mahala huna namna kabisa, hata mkopo umejaribu haupo, basi mwambie mtu ambaye imefika mahala anaweza kukusaidia, ndugu yangu, hali si hali, naomba nifichie aibu yangu, lakini mambo yameshindikana. Ila usiende kuomba na unachwa nyumbani.
Hayo ni makosa kabisa. Unacho kidogo, usiombe cha kesho. Unacho cha leo, usiombe cha kesho. Mwache Allah afanye kazi yake, hairuhusiwi kabisa. Au ulikuwa wewe ni miongoni mwa watu unawasuluhisha watu kwa mali zako na wakati wako, ikafikia paka mali yako sasa huna, wewe wafaa kupewa zaka na unafaa pia kuomba upewe. Ila tu ndugu zangu, kama kuna uwezekano wa kujizuia kuomba ni aula zaidi. Kwa nini mimi nasema hivi? Kwa sababu katika kuomba kuna udhalili. Akikupa mtu fabiha wa neema, alhamdulillah, hakuna shida. Lakini kuna wakati waweza kereka, unamwambia ndugu yako na una uhakika anaweza kukusaidia na ni kitu kidogo, alafu anakuambia na mimi na majukumu makubwa sana, unaonaje utakapoumia? Ana uwezo hata kusema chukua dagaa robo kilo, chukua na unga kwa mtu yeyote atakudhamini, kwa sababu yeye ameaminika. Umemwambia hali yako, sitaki pesa, hata chakula, akakupa kizingiti. Ikiwezekana ndugu zangu, wallahi ni hawa watoto. Mtu ukirudi nyuma unaangalia sasa nitafanyaje? Lakini kama kuna uwezekano wa kutokuomba ni aula zaidi ndugu zangu. Ni mtihani. Ila tahadhari, tahadhari kubwa, usiende kuomba hali unacho. Siku ya kiyama nyama zitakuwa, wewe utakuwa kama yani mifupa, skeleton, mifupa tu, huna nyama kwa sababu ya omba omba yako wewe. Kwa hiyo ndio shida ni nyingi, lakini tujitahidi sana, Allah ataleta wepesi. Kama kuna uwezekano wa kukopa, ndugu yangu, kopa, ni aula zaidi kuliko kuomba. Kwa maana hiyo basi, waumini wa kweli ni wale kwenye mali zao wanachunga kuwapa maskini wanaoomba, wanawapa maskini wale wanaojizia kuomba. Nikiendelea, walladhina yusaddikuna biyaumiddin, miongoni mwa sifa za wenye kuswali ni wale ambao wanasadiki, wanayamini siku ya malipo, wanaiamini, wanakiamini kiyama na wanajiandaa na kiyama, wanasadiki yote mitume wanaozungumza kuhusu kiyama, wanakubali kuna malipo, wanakubali kuna kufufuliwa, na hilo wanajiyakinisha. Fayastaiduna lilakhira, wakajiandaa kwa ajili ya akhira. Hawa ndio wa kweli, hao ndio wanaosadiki hao. Wayasauna laha sa'ya, na wakenda mbio kwa ajili ya akhira, kuitafuta akhira. Kila wakiambiwa thamani ya akhira, akhira, jamani, nunueni pepo japo kwa, nunueni pepo japo kwa chochote, kwa tende na chochote, wananunua pepo kwa tende. Ogopeni moto lau kwa tende, wanaogopa moto kwa kutoa chochote. Hao ndio waumini. Sheikh Saad Abdurrahman Saad yasema watasdiqu biyaumi dini, kukubali kusadikisha siku ya kiyama, yalzam minhu tasdiqu birrusul. Hii inalazimu mtu kukubali mitume. Anayekubali kiyama atakubali na mitume. Anayekataa kiyama na kufufuliwa atawakataa na mitume. Wa mimma jao bihi min alkutubi, na pia anayesadiki kiyama moja kwa moja automatically atakubali, atawasadiki mitume na atakubali yale waliokuja nayo. Kwa nini huyu asiwe ni katika watu wema? Huyu bila shaka ni katika watu wema, ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu, kusadiki, kukubali kusishie kwenye ulimi, kukubali pamoja na matendo. Tunaposema jamani tutaondoka, naam, kuondoka kuko pale pale, lakini tumejiandaaje kule tunakoelekea? Ndio kitu muhimu sana. Miongoni mwa sifa za hawa ambao wao hawakati tamaa, wao katika neema wanazopata hawazuii, walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, ni wale ambao kuhusu adhabu ya Mola wao wana hofu kweli kweli na ni waoga kweli kweli, na daima wanazizungumza nafsi zao kwamba hatuwezi sisi kuhimili adhabu. Adhabu ya Allah ni kali, ni nzito, hatuwezi kuhimili, hatuwezi kuhimili.
Kwa kufanya hivyo wanatekeleza yale maamrisho ya Allah na wanakatazika na makatazo yale yanayosababisha mtu kuikurubia adhabu. Inabidi wana juhudi katika kutenda kheri na kukaa mbali na maasi, ndugu zangu, ndiyo kuogopa adhabu, kwa sababu adhabu ina visababishi vyake. Vile visababishi vya adhabu yatakikana anaiogopa adhabu, akimbie visababishi vya adhabu. Anaendelea Allah kusema inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, hakika adhabu ya Mola wao hapana kujiaminisha nayo. Hakuna mtu ila yule mtu ni ambaye ni jahil, mjinga, kama Nadhr ibn al-Harith aliyesema Mwenyezi Mungu tuletee adhabu, yule ni mjinga. Lakini mtu aliye salama, hata kama atakuwa na madhaifu katika ibada, hawezi kusema mimi kama ni kwenye moto taingia. Wallahi hakuna mtu anaweza kusema hivyo, ila huyo ana mapungufu. Adhabu kweli kama adhabu. Haya, au afike mahala mtu anatenda matendo yake anasema hii ni peponi moja kwa moja. Hapana ndugu zangu, isiwe hivyo. Wakati unatenda matendo muombe taufiki Allah kulipe yale matendo, na usijiwekee wewe mia kwa mia unaenda mahala fulani. La, Allah ndiye anayejua. Daima iogope adhabu, daima usijiaminishe kabisa na adhabu. Angalia Hasan al-Basri anasema almu'min yashfiku alla tuqbala hasanatuhu, mu'min anachelea, anaogopa yale mema anayoyafanya yanaweza yasikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma taatihi wa ihsani, pamoja na kuwa anamtii sana Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa anafanya wema sana, anaogopa, anasema anaweza asikubaliwe. Ndugu zangu, hamjawahi kusikia mtu kafanya kheri miaka na miaka, ikabakia baina yake na pepo kiasi cha shubiri, faamila amala ahla an-nari fadakhala an-nar, akafanya matendo ya watu wa motoni akaingia motoni. Hebu niambieni ndugu zangu, miaka na miaka yuko katika taa ya Allah, lakini mwisho watu wanashangaa amebadilika, huyu anafanyaje? Kila mtu anazungumza kivyake, akafia huko huko kwenye maasia. Dalili ya mwisho mbaya huyo. Pia hamjaona mtu amekaa kwenye maasia muda mrefu, alikuwa anafanya vituko, kila mtu anamzungumza, mara ikawa ni safu ya kwanza hapo, swala zote, alafu na Mwenyezi Mungu anamchukua akiwa huko huko msikitini. Mnaonaje? Sio dalili ya mwisho mwema huo? Bila shaka. Kwa hiyo ifike mimi na wewe ndugu zangu, lazima tuwe na hofu na tusijiamini na adhabu ya Allah. Na ndiyo kwa maana kila wakati hata kwenye swala tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu. Allahumma, dua ya kumalizia kule unajilinda na vitu vingi. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi nar, ewe Mwenyezi Mungu tunajilinda kwako na adhabu ya moto. Atahiyatu ya mwisho. Wa adhab al-qabr, na tunajilinda pia na adhabu ya kaburi. Wa min fitnati al-mahya wal mamat, na fitna za maisha ya hapa duniani na fitna za baada ya kuondoka. Wa min fitnati masihi dajjal, na tunakuomba utulinde na utuhifadhi na fitna za masihi dajjal. Kila swala ni sunna kuomba baada ya kumaliza ile atahiyatu, katika atahiyatu ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu sisi siri anayo Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayo yeye. Sisi hatuna tulijualo, bali sisi ni kuzidi kujinyenyekeza na kuzidi kumuomba ili atufishe katika iman na tuingie katika pepo pamoja, tukawe pamoja na mitume na wema na masahaba na wema waliotangulia. Nisome aya ya mwisho, hii itakuwa ya mwisho inshallah. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, miongoni mwa sifa wale wenye kuswali ambao wao hawakati tamaa na wakipewa kheri wanaitoa. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao kuhusu tupu zao wanazihifadhi, sehemu zao za siri, ni wanaume ni wanawake, hawafanyi fahisha, hawafanyi uovu, wamekataa kwa ajili ya Allah, hawafanyi, hawaendi kwenye maasi.
Yakufunaha anil muharram wayamnaunaha an tudha ghaira ma adhina Allahu fihi, wanazizuia kabisa nafsi zile kutoingia kwenye haramu na wanazizuia kuziweka sehemu kinyume na alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule tu katika ndoa tu. Fala yatauna biha wat'an muharram, hawawaingilii wanawake kwa hawawaendei wanawake katika zinaa, mina zinaa au liwat, au hawafanyi liwati, vitendo vya watu wa Lut, kaumu Lut, ambaye sasa hivi vinakwenda kwa kasi jambo hili, wanaume kwa wanaume, mpaka imefika mahala eti inatangazwa ndoa ya wanaume kwa wanaume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli mwanadamu anafika mahala, anafika kwenye zinaa mpaka amevuka amekwenda kwenye liwati. Ndugu zangu, vitabu vyote vilivyotoka mbinguni vinazungumzia habari ya Lut. Lakini ni vipi mwanadamu amekosa leo hofu kiasi hichi mpaka leo ndoa ya mwanaume kwa mwanaume, kuna ndoa ya mwanaume kwa mwanaume? Hivi sisi ndugu zangu tunajiaminisha na adhabu ya Allah kwa haya yanayofanyika haya? Ikiwa yalimghadhibisha Mwenyezi Mungu huko nyuma, akamtuma Jibril, akamwambia Jibril, mwambie Lutu na binti zake wawili watoke katika ule mji. Walipotoka, Jibril alikuja kuifanyaje ile ardhi? Alikuja akaichukua akaigeuza kama chapati. Leo eti mtu anasema mimi na ndoa na huyu mume kwa mume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu tunusuru na adhabu yako. Hakika haya ni mambo ya hatari sana. Wengine kutumia ule uwezo wake alionao kuwafuata mabarubaru vijana na kuwafanyia liwat, kuwalawiti. Hii ni dhulma kubwa sana hii. Wengine kuwadanganya watoto wadogo na kuwafanyia liwati. Hiki ni kitu kibaya sana ndugu zangu. Au pia hawa jinsi walivyowaoga hawa ambao hata wake zao wanapokuwa kwenye hedhi hawawasogelei. Kwenye hedhi ni mke ni wa kwake, lakini akiwa kwenye hedhi ni haramu. Fatazilu nisaa fil mahidh, waepukeni wanawake wanapokuwa kwenye hedhi. Ni wa kwako, lakini akiwa katika zile siku zake ni haramu wewe kumsogelea, ni haramu. Hawa wa namna hii wanazihifadhi tubu zao katika sura ya namna gani? Minan nadhari ilaiha, hata kuangalia vile vitu ambavyo vinaweza vikapelekea wakazini, hawafanyi kabisa hivyo. Kuangalia mwanamke ambaye si maharumi wake hafanyi hivyo. Na kama itakuwa ni ile ya kwanza, basi Mtume anasema alula laka wa thania alaik. Unapomwangalia mwanamke ambaye si maharumi yako, ile nini, ile ya kwanza umesamehewa. Ukiendelea ukapiga tena ya pili, unaandikiwa madhambi. Ndio pale aliposema an-nadhar sahmu min sahmi iblis, anasema kuangalia kule ni mshale miongoni mwa mishale ya Ibilisi, anakuletea ili uone pale, uje uchomeke vizuri. Hawaangalii fahisha za aina yoyote. Wamassuha mimma la yajuzu dhalik, wala hawaendi kushika kitu ambacho hawaruhusiwi wao kushika, ambacho kinaweza kikaleta balaa. Wanakimbia, wanaogopa, wanakaa mbali. Wayatrukuna aidha wasailu almuharramat ad-da'iyat lifili alfahisha, pia zile njia za haramu ambazo zinasababisha mtu kwenda kwenye haramu wanaepuka kabisa. Mathalan, kuangalia picha hizi ambazo za utupu ni njia za mtu kwenda kwenye zinaa. Ameweka pale tupu, anaangalia filamu chafu au kwenye simu yake, mwisho anaenda wapi? Nyesa ingine mnasikia mtu kabaka bila kujua ni vipi, ukimuuliza mpaka akabake vizuri, utakuta huyu mtu ana maovu mengi sana anayofanya, mengi sana. Sasa hawa ambao Mwenyezi Mungu amewasifu wao, Tupu zao hawazipeleki katika vitu vya haramu isipokuwa vile vilivyohalalishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni wake zao na vitakavyokuja inshallah biidhnillahi. Kutokana na wakati wetu, tunapofika saa 11 na dakika 20 huwa tunasimama na kuruhusu kama kutakuwa na maswali. Ndugu zangu, hulasat tulikuwa tunazitaja sifa za wale ambao hawakati tamaa na hawazuii kheri, na hawa ni wale wanasifika na sifa yao ya kwanza kabisa ni sala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam, labda kama kuna ufafanuzi kidogo au kuna mahala hapajaeleweka kidogo, alafu tumalize inshallah. Kwa
Kwa Daudi
baina ya kipindi cha Daudi na Zakaria, hapa katikati yeye ndiyo alikuwepo huyu mtu anaitwa Daniel.
huyo Daniel.
Daniel.
Kwanza Daniel ndio iko sahihi katika kitabu.
Ziko sahihi, huyu ni manabii katika wale manabii wa Bani Israeli. Tuko pamoja eh? Aiwa, lakini sio rasula. Yaani tunapozungumzia Daniel, tuna Bani Israeli wana mitume wengi walipelekewa. Wanasema wanazuoni wanaweza kufika 70 au 70,000 au ziada. Sasa miongoni mwa hao mitume Daniel ndio alikuwa na maneno haya. Tuko pamoja eh? Aiwa.
Haifai kuwatweza wale majina katika vile vitabu. Unaweza kuliona jina kama hilo ukaliona jina ambalo sio katika mitume.
Jazakallah khair. Naam. Tayeb, jamani kama kuna swali.
Kwa hizi aya za mbele hizi pale faman ibtagha waraa dhalika faulaika hum
Naam. Al-aaduna bado hatujafika lakini.
hajafika. Kwa hiyo
Kwa hiyo kuna ila ala azwajihim au malakat aymanuhum, alafu ndio ina faman ibtagha waraa dhalika. Sasa hapa nako pana tafsiri ndefu ambayo tunatakana lazima tutulizane.
Kuna hili jambo la istimnaa hili.
Naam, lipo pia hapa inshallah.
Albani amekwenda kinyume kabisa na wanazuoni wengine, anasema haitengui saumu.
Inshallah biidhnillah tutakuja kuzungumza. Nashukuru umeniambia kitu kizuri, na huenda huko kwangu nilikuwa sijakiingiza, itabidi kiingizwe inshallah. Jazakallah khair. Naam, fadhali ya akhi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hapo umesema kama mtu labda unapatwa na shida, ni vizuri zaidi ukakopa.
Naam. Naam, vizuri zaidi.
Kukopa katika taasisi za kibenki au kukopa kwa mtu binafsi, au maana saa nyingine unaweza ukaenda kwenye taasisi ukakuta kuna masharti magumu katika kukopa, hata kama ni hizi taasisi zetu za kidini, unakuta kuna masharti magumu ambayo kwa mtu ambaye labda ni wa maisha unataka kujikwamua, vile vigezo unashindwa kuvitekeleza. Ikija kwa watu binafsi na wao na wenyewe unakuta kuna masharti ambayo wameweka wenyewe. Sasa hili swala hapa shekhe.
Albani anasema istimnaa
Jazakallah khair. Anauliza ndugu yangu, nimesema kuliko kuomba, asema yani danukuu swali lake, yani akifuatia maneno yangu anasema vile nilivyoshauri, kuliko mtu akaombe bora akope, ni aula zaidi.
saumu.
Yeye asema sasa, asema waweza kwenda huko tena ukaenda kwenye taasisi hizi hizi zetu za kidini, lakini ukakuta masharti huko huwezi kuyatekeleza, unafanyaje? Ndugu yangu, mimi kwanza nataka deni lako lifanane na uwezo wako, ambalo nashauri zaidi kwa mtu anayekujua, anayekufahamu. Unahisi ukikosa kukopeshwa hakuna aibu, kwa sababu kukopa ni muamala kama miamala mingine. Bwana, mimi wewe tuna swali na wewe, mimi ni fulani, nataka mkopo, kama ni wadhamini nitakuletea. Shida ni nini bwana? Mimi shida yangu bwana ni 1 2 3, kutegemeana na mkopo wako. Umenielewa bwana? Au unaenda dukani, hawajala watoto dukani la mtaani, bwana tafadhali naomba niandike, nipe unga kilo 1.25. Wewe mimi nakoishi ni hapa na unanijua na unanunua vitu siku zote. Wakila mchana saa 6, asa Mwenyezi Mungu usiku huwezi kujua nini, unaweza ukatoka ukapata. Tuko pamoja, lakini jitahidi madeni yafanane yana wewe.
Usiwe wewe kipato chako ni kichini, unataka deni ambalo hata ukiharibikiwa huwezi kulilipa. Usifanye hivyo, na watu wengi wanakosea hivyo. Naam.
Kwa mfano Sheikh, utakuta kwamba mimi labda uwezo kukabiliana na hii hali ya kuomba mara kwa mara, nataka nikope nifanye biashara.
Tayeb. Sasa mimi nikushauri, unaweza kwenda kwenye hizi benki zetu. Kwa mfano kuna Amana pale, unakwenda, lakini jitahidi kutafuta mkopo usiokuwa na riba. Mkopo wenye riba ni vigumu sana kurudisha, mwisho utakuja poteza kikubwa zaidi. Jitahidi kukopa mkopo ambao hauna riba, hata kama ni kwa mtu asikuwekee riba, hata kama ni banki, jaribu kwenda zile sehemu ambazo hazina riba, kwa sababu wewe unakopa, mbele kuna pazia. Je, ndoto unayo ya kufaulu na kufanikiwa? Je, utafanikiwa? Kuna mangapi? Mawili. Sasa hata kama ukufanikiwa, deni lako lile linabakia jamid, limekaa haliongezeki, lakini kwenye riba kila siku zinapokwenda unazidi kuongezewa, unakuja kulipa mara mbili ya kile ulichokikopa au mara tatu, utatoa wapi? Kwa hiyo inshallah biidhnillahi. Na pia unapokwenda kukopa, weka nia ya kwamba nakopa ili nirudishe, utarudisha inshallah. Amelisema hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jazakallah khair. Naam, mzee wangu.
Shehe, mimi naulizia swala kuhusu udhu.
Naam, udhu.
Udhu ni mpaka utawadhe au unaweza ukaweka nia ukaja kusali?
Asante. Jazakallah khair. Wallahi mzee ameuliza swali moja muhimu sana. Asema udhu ni lazima utawadhe au unaweza kuweka nia ukaenda ukaja kwa swali? Swali muhimu sana sana, ndugu yangu na mzee wangu, hasa huyu mzee wangu wa kunizaa na ziada, mtu mzima huyo, na akiuliza na maana yake ambaye ni nzuri kabisa. Kuna taalimi anataka atufundishe hapa ndani, atueleze au ujumbe uende mahala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara aya ya baina ya Surat al-Maida baina ya aya ya 4 nadhani kitu cha 4 au ya 5, pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Mpaka hapa ndo udhu. Anasema enyi mlioamini, mnapotaka kuingia ndani ya swala,
Aya 6.
aya ya 6, osheni nyuso zenu na mikono yenu, pakaeni maji na nini na kichwa, malizieni kuosha miguu pamoja na nini na kaabu zake. Bimaana Allah ametuwekea sharti, tukitaka kuswali tunatakiwa tuchukue ule udhu wenyewe, au kama tuliuchukua nyuma umeendelea kubakia wa dhuhuri na alasiri, unaweza kuingia ukaswali na udhu wa alasiri. Kama wa alasiri umebakia mpaka magharibi, unaweza ukaingia nao mpaka magharibi na mpaka isha. Lakini zikitokea asbabu za kutoka ule udhu, mathalan umecheza cheza na sehemu za siri bila dharura yoyote, hakuna mdudu labda ulikuwa unatoa, ni wewe mwenyewe, mtu mwenyewe akaamua kucheza cheza na sehemu za siri, ule udhu umebatilika. Akatokwa na upepo, alikuwa amevimbiwa, ushuzi ukatoka, amebatilikwa na nini? Na udhu. Akatokwa na manii, kama ni mwanamume ni mwanamke, udhu umefanyaje? Umebatilika. Akapoteza akili, yani hivi alivyokaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani, akazimia, akirudisha fahamu atawazi. Tuko pamoja? Amelala usingizi fofofo mpaka anakoroma, akiamka afanyaje? Atawaze. Hii sasa hivi vikikosekana, udhu wako unaweza kushinda nao siku nzima, lakini jitahidi kuingia kwenye udhu, kwenye swala ukiwa na tahara ya kutawadha na tahara ya mwili. Tahara ya mwili, usiwe kuwa ulikuwa umeenda umepata janaba, lazima uoge. Sawa eh?
Nguo pia ziwe safi pale unaposwalia, isiwe ni kwamba unaswalia kwenye rumu moja, una uhakika kabisa watoto hapa wanakojoa hawafungwi nepi. Swali, tafuta sehemu nyingine. Tuko pamoja? Pia miongoni mwa masharti yake kuingia wakati wa sala, kwamba sasa ni muda wa swala ya dhuhuri ndio swala, sasa ni muda wa asri, kuelekea kibla ukiingia msikitini au kule unakoswalia. Haya ni miongoni mwa masharti yanayoambatana na hili swali lako, wallahu aalam. Sijui kama nitakuwa nimekujibu. Tumemaliza eh? Jazakallah khair, Allah kulipe, Allah kufungulie. Mwingine labda tufunge naye, kama hakuna basi tuishie hapa. Naam.
Sheikh, umetamka hapo swala la kutokwa manii kwamba kunabadilisha udhu. Je,
Nyanyua sauti kidogo.
nasema umetamka swala la kutokwa manii
Bakhili. Mani.
kwamba kunabadilisha udhu. Je, vipi funga?
Inshallah ndio Sheikh, kuna mmoja katika mashehe akasema kuna kauli zipo zimetokezea, je, funga ni vipi? Hilo tutajibu kesho, na aya yake hiyo iko hapa mbele, tutamaliza utamu leo. Jazakallah khair. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, wa jazakumullah khair wa barakallahu fikum. Asante Sheikh Abdurrahman, barakallahu fik. Allah jazakallah.